Karibu mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunaweza kusema kwamba masuala ya ukocha tena ndani ya klabu ya Simba yamemalizika. Tayari kocha mkuu amefahamika na tayari yupo ndani ya Tanzania. Ni nani huyo? Ungana nami hapa. Baada ya kocha mkuu wa klabu ya Vipers ya huko nchini Uganda, Mu Brazil Roberto Oliveira Goncalves do Carmo kuvunja mkataba wake licha ya kuipeleka timu hatua ya makundi kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Do Carmo alivunja mkataba huo kutokana na ofa ambayo aliipata ndani ya klabu ya Simba, yaani mshahara ambao alikuwa anaupokea ndani ya klabu ya Vipers umeongezeka kwa kiasi kikubwa, jambo ambalo akaamua kutuma barua ndani ya klabu hiyo na klabu hiyo pia ikaweza kukubali, ikavunja mkataba wake. Sasa baada ya kuvunja mkataba huo, tayari kocha huyo kumbe alisafiri moja kwa moja na kuja ndani ya Tanzania, na mpaka sasa hivi yuko ndani ya Tanzania. Amekutana na uongozi wa klabu ya Simba tangu siku ya jana, ameweza kuongea nao mambo mengi. Tayari kocha huyo atawekwa wazi. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwamba vipi nafasi ya Juma Mgunda, Selemani Matola ndani ya klabu ya Simba. Taarifa iliyopo ndani ya klabu hiyo ni kwamba kwa upande wa Selemani Matola pamoja na Juma Mgunda wataendelea kusalia kama makocha wasaidizi. Hivyo nafasi ya Juma Mgunda tayari itachukuliwa na Roberto Oliveira Goncalves do Carmo alimaarufu Robertinho. Tayari mpaka sasa hivi mambo yapo namna hiyo. Kocha huyu Robertinho ambaye kwenye upande wa soka la Afrika ni mkongwe, na hicho ndicho ambacho kwa upande wa klabu ya Simba swala ambalo walilitazama zaidi, hasa pia kutokana na aina ya vilabu ambavyo amevifundisha, kwa sababu amepita ndani ya klabu ya Stade Tunis ya huko Tunisia, kapita pia Hammam Sousse nayo yenyewe pia ya huko Tunisia, kapita pia Stade Gabesien ya Tunisia pia, kapita Grombalia Sport ya Tunisia pia, amepita pia Rayon Sports na yenyewe pia ni ya Rwanda ya hapa hapa bara la Afrika. Kaifundisha pia Gor Mahia ambaye hakukaa sana kutokana na ukata wa kifedha na akaelekea ndani ya klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda ambayo ameifundisha vizuri na ameweza kuifikisha hatua ya makundi kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Swala ambalo wamelitazama kwa upande wa klabu ya Simba ni juu ya kocha huyo, namna ambavyo ameibadilisha kwa uharaka Vipers na imekuwa moja ya timu tishio na timu hiyo hiyo ambayo wapo kwenye kundi moja kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wanaamini kwamba kocha huyo ataweza kutoa msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho wakishirikiana na Juma Mgunda, hasa pia kwenye michuano ya kimataifa. Na mpaka sasa hivi kuwafahamu, Robertinho yuko ndani ya Dar es Salaam. Tayari wamesainisha mikataba pale na viongozi wa klabu ya Simba. Kwa upande wako unadhani ilikuwa ni sahihi kwa kipindi hichi kwa upande wa klabu ya Simba kuweza kumtambulisha au kuweza kuchukua kocha hasa pia kutokana na matokeo ambayo amekuwa akiyapata Juma Mgunda? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito, asante.